Ndivyo mambo yalivyokuwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa jijini Nairobi. Mke wa Rais Rachel Ruto aliongoza maadhimisho haya. Wanawake wafungwa walionyesha vipawa vyao kuimba na kucheza densi.
To increase the number of beneficiaries in the 5 women prisons we are already working with. That is Lang'ata, Nakuru, Shimo La Tewa, Kakamega, and Kitale women prisons. And second, to grow our reach to all the 44 women prisons.
Having them sleep in a good place, ensuring they are eating, ensuring they have basic needs, basic requirements, basic, the very basic, then we will be able to touch the hearts of these people.
Sherehe kama hizi zilifana katika gereza la wanawake la Kitui.
Wanasherehekea kama wale wamama wengine wenye wako nje, wasionekane ni kama wameachwa.
Mjini Kilifi, wakazi walitumia siku hii muhimu kuzungumzia changamoto za kupata visodo miongoni mwa mabanati, wakisema kuna haja ya idara mbalimbali kushirikiana kumsaidia mtoto wa kike. Katika kaunti ya Mombasa, wanawake wanaofanya kazi ya ubawabu walisherehekewa kwa kujituma maishani. Vivian Acheng na Snowalin Wanyanga wamejifunga kibwebwe kuifanya kazi hiyo pasi kujali kejeli. Wanatoa changamoto kwa wasichana wengi kujituma na kujipatia riziki kila siku kupitia jasho lao. Kwingineko, shirika la Solidaridad limeshirikiana na wanawake katika kaunti ya Kericho kuanzisha shirika la Kenya Women in Tea Value Chain, shirika ambalo litashughulikia maslahi ya wanawake wanaofanya kazi katika kampuni za kuchuna majani chai.
We will have all these women come on board and support and fight against the injustices in the tea sector and in the other different sectors.
Huku sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake kote duniani zikizidi kunoga, wito unatolewa kwa wanawake kuzidi kujikakamua na kupambana na vizingiti vyovyote vile ambavyo ni tishio kwenye maendeleo katika jamii. Faith Anyula, K24, kutoka gereza la wanawake la Lang'ata, kaunti ya Nairobi.